Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Vee Money, Vanessa Mdee na Rotimi Jux pamoja na mwanamke wake KAREN Bujulu. Unaona bwana, Jux pamoja na mwanamke wake KAREN Bujulu. Kuna kijimada hapa bwana kimeweza kutokea na mimi nikasema hebu acha niwasogezee wana Together hapa, alafu na wao pia waweze kuweka komenti zao, tuweze kuona bwana lisemwalo ni kweli au si kweli. Wanasema kwamba Jux kwa sasa hivi kuwa katika mahusiano na KAREN Bujulu ameng'ara zaidi ya kipindi kile ambapo alikuwa na Vanessa Mdee. Sasa kuna watu ambao wamekubali, kuna watu ambao wamekataa kwamba bwana Jux kwa sasa hivi baada ya kuwa na huyu mwanamke ambaye ni KAREN Bujulu, nyota yake imeng'aa, nyota yake imemeremeta kwa sababu wanaendana kuliko kipindi kile yuko na Vanessa Mdee. So nataka nisikie hapo kwenye comment section uweze kutuandikia kwamba wewe unasemaje. Ni kweli Jux kiwango chake kimepanda, anang'aa kweli kweli kuliko kipindi kile ambapo yuko na Vanessa Mdee au rahasha? Huyu akaja akasema kwamba nilichokiona, yani tangu Jux awe na haka kademu nyota yake inang'ara kweli kweli kuliko Vanessa Mdee. Yeye akaja akasema mimi nilichogundua Jux anapenda sana mademu wenye chocolate color. Of course Jux ni jamaa anavyoonekana ni kwamba anapenda wanawake weusi. Unaona bwana, ndo wanaomgusa zaidi kumtima. Na watu wengine pia wanasema kwamba jamaa kwa jinsi ambavyo anaonekana alimpenda Vanessa Mdee, ndio maana ameamua kutafuta mwanamke ambaye anafanania na Vanessa Mdee ili kuziba pengo lake ambalo aliachiwa na Vanessa Mdee moyoni mwake. Unaona bwana, lakini nadhani nafasi ya mtu haiwezi kazibwa na mtu. Pengo la mtu haliwezi likazibwa na mtu yoyote yule. Huwezi ukasema eti mtu fulani labda kaondoka katika maisha yako atazibwa na mtu fulani. No, haiwezi. Huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema sio kweli, au usimlinganishe Vanessa pamoja na KAREN Bujulu. Huyu akaja akasema Watanzania mna uchawi mbwa nyinyi. Kwamba Watanzania mna uchawi mbwa nyinyi, kamfubaza kweli kweli. Jux kupenda mademu kwake ndo anakuwa anafubaa. Anasema mjue wingi wa mademu huwaga unajiletea nuksi nyingi. Anasema kwamba jamani, acheni kumweka Vanessa Mdee kwenye hii, kama anang'aa kwa kuwa kaamua kutulia na huyo mtu mmoja. Anasema mtu abishe kwa hii comment. Do yakaja akasema kwamba hata nimeshindwa kusoma alichokiandika. By the way, ameandika amechanganya changanya, lakini ndio hivyo mimi nimemuelewa. Anasema kwamba Jux anang'aa kwa sababu si mtu wa kuleta mademu wengi wengi kweli kweli. Anasema ukichukua mademu wengi wengi ndo mwanzo wa kujitengenezea manuksi, ndo mwanzo wa kujisababishia majanga na vitu kama hivyo. Lakini kama ukitulia na mwanamke mmoja, manake unakuwa bambam. Mbona Diamond Platnumz anachanganya mademu na bado anakuwa fresh? Ni swali tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba usifananishe wakati wa Jux na Vanessa Mdee na vitu vya ajabu wewe. Mwingine pia akaja akasema huyu mjinga hata mimi kaniboa kweli, unamfananishaje Jux na wa Vanessa Mdee na Jux wa KAREN? Huyu akaja akasema kang'aa wapi, wacha umbea. Huyu akaja akasema utulia wewe kigojozi, unajua nini wewe? Huyu akaja akasema na wewe unajua nini kigojozi mwenyewe, unamtetea bwana wako chefu. Yeye akaja akasema kwamba mnachekesha nyie, mnawezaje kufananisha wakati wa Vanessa Mdee na wakati wa huu, kwamba na wakati huu. Anasema mimi naona kwa KAREN Jux amezima, yani sana tu, hata zile swaga zake sasa hivi anaonekana mchafu mchafu tu, hata mziki wake hauvutii tena. Anasema kwamba wacha tu mimi ni jamaa zangu. Yakaja akasema mziki wake hauvutii kwako, ila unavutia kwa hadhira kubwa kwa sasa. Unaona bwana, so huyu hapa amesema kwamba bwana mziki wake Jux hauvutii, lakini huyu hapa amekuja kumjibu na kumwambia Jux mziki wake unavutia, hauvutii kwako, lakini unavutia kwa hadhira kubwa sana kwa sasa.
Yakaja akasema ila JUX hamna skendo za ajabu, akiwa na mtu anatulia naye huyo huyo, kwa sababu kwamba huyu dada na Vanessa Mdee wamefanana kweli. Huyu akaja akasema toka atoke na Vanessa Mdee wetu, toka kaachika na huyo jamani anachokiandika huyu, kwa sababu kwamba wacha ujinga wewe. Anasema kwamba V hana shida ndogo ndogo kama hizo, kwa sababu kwamba hata Vanessa Mdee vile vile baada ya JUX ana shine sana huko aliko. Naona bwana. So hapa anasema sio tu JUX ndo ana shine kwa sasa hivi, bali hata Vanessa Mdee huko aliko ana shine pia. Kwa maana yake ni kama wote wamejifungulia taa za kung'ara sehemu za mahusiano yao mapya. Huyu akaja akasema huyu mrembo akafanana kweli kweli na Vimane. Huyu akaja akasema acheni uchawi jamani, kwa sababu kwamba kweli kabisa Vanessa Mdee alikuwa anamfubaza kabisa na bora alivyomwacha Juma wetu. Huyu akaja akasema kwamba jamani huo ni uongo. Huyu akaja akasema kwamba ndo maana akamganda kweli kweli. Kwa sababu kwa bado mimi nilichogundua tangu Vanessa Mdee achane na JUX kawa na mafanikio zaidi, akaweka emoji ya moto kwamba bwana Vanessa sasa hivi anaupiga mwingi, maisha yake ni bam bam, na ameondoka zamani kweli kweli nchini Tanzania. Maanake akija itakuwa ni bonge la surprise kubwa sana nchini. Na nini juzi juzi hapa by the way, ulikuwa ni mwaka jana kama sikosei, aliweza kutangaza kwamba yuko anafikiria kama Mungu atampa nafasi tena ya kuingia jukwaani, ya kuingia kwenye ulingo wa uimbaji tena kwa mara nyingine, basi ataingia, lakini kama Mungu asipompa kibali basi hawezi kuingia tena. Unaona bwana, kwa maana yake matamanio yale ya kuingia kwenye muziki bado anayo. Akiingia of course atakuwa ni mtu fulani hivi amazing kweli kweli.